Hii shit ni crazy. Like huyu jamaa aliachwa like 50 years ago, but somehow amekuwa akinyora kwa grave ya whatever anaitwa ex-wife wake for the past 5 to 6 years around there. So watoto wake wamekuwa wakishangaa form, wanakuja kuvisit grave kila time, wanapata mbolea inaongezeka hapo, kuna urea, kuna hiyo nini nyingine ilikuwa inakuwa kwa mnyoro, mkojo, sikumbuki. Wanakuja wanapata mkojo imekojolea hapo, shonde imetandikwa hapo, shonde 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 proper one. Unajua like shonde yenye unaweza kwa grave ya enemy yako venye inatoshana, unaenda unakula proper, unakuja unashonde kama ndovu. Ninadai kuimagine walikuwa wanapata shonde massive hiyo. So wakashangaa form ni gani, kila time tukikuja hapo tunapata shonde, tunapata mkojo. So wakaamua kutega makamera. Damn, ndio walikuja kugundua kumbe ni ex ya mamake amekuwa akifanya hivyo. Like anakuja hapo kila siku akiwa na bibi yake wa saa hii, wanasimamisha gari huko kando, ndiye anakimbia na nyoro huko na anashonde ndio wanaenda. Like mbona uchukie mtu hivyo hadi time yenye amekufa unaenda tu kushonde kwa grave yake bana? What? Mm? So unadai kugrow miti kwa grave yake by force. Ukule mapera basi ukuje ufanye hivyo one time, umalizane na hiyo story badala ya what? Hiyo ni kutorment watu, una act kama mchawi bana.